Pia anashukuru cha uhai cha familia yake yote. Pia anaombea wanafunzi wote wanaofanya mtihani wa kitaifa mwaka huu, hasa wajukuu wake Angela Wangui anayefanya mtihani wa gredi ya 6 na Ann Wamaitha anayefanya mtihani wa kidato cha 4, ili Mungu awajalie hekima na neema yake. Pia misa imeombwa na wanajumuiya ya Mtakatifu Joakim wakiombea wanafunzi wote wanaofanya mtihani wa kitaifa. Pia wanaziombea roho za marehemu ili waendelee kupumzika kwa amani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Utusikilize kwa wema sisi watoto wa upendo wako. Tunakuomba ili wote wanaomwamini Kristu wapewe uhuru wa kweli na urithi wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Kwa nafasi hii tunawaalika watoto wote wa Sunday School waweze kupata baraka kuelekea kwenye mafunzo yao. Watoto wote wa Sunday School waweze kujongea mbele, waweze kupata baraka. Watoto wote wa Sunday School, kiona mtoto ili aweze kupata pamoja na walimu wao.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa uwepo wako hapa. Tunakuomba ili uweze kuwabariki watoto hawa ambao wamenyenyekea, wamekuja mbele zako. Uliwaambia mitume wako kwamba wacha watoto waje kwako. Tunakuomba ili uweze kuwabariki, uweze kubariki wale ambao wanawasimamia, uweze kubariki nia zao, uweze kubariki wazazi, uweze kuwabariki pia wale ambao wanatembea nao. Na tunakuomba ili ushushe Roho wako Mtakatifu ili aweze kutembea na watoto hawa, wakuwe katika amani, wakuwe katika imani yako na pia katika hekima. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na ikae daima na watoto hawa milele na milele.
Wale waliovunjika moyo, waambieni, mjipe moyo, msiogope. Tazameni, Mungu wenu yupo hapa, atalipiza kisasi. Adhabu itakuja kutoka kwa Mungu, naye atakuja kuwaokoa nyinyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa, masikio ya viziwi yatafunguliwa. Ndipo kiwete atarukaruka kama swara, na ulimi wa bubu utaimba kwa furaha. Maji yatabubujika katika jangwa na vijito katika nyika. Nchi kavu itageuka kuwa ziwa la maji, na nchi ya kiu itakuwa chemichemi za maji. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Tutajibu umsifu Bwana e nafsi yangu. Umsifu Bwana e nafsi yangu. Tutaimba umsifu Bwana e nafsi yangu, umsifu Bwana e nafsi yangu. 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 Bwana ndiye ashikaye uaminifu hata milele, huwarudishia haki waliodhulumiwa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana huwafungua wafungwa. Bwana huyafumbua macho ya vipofu, Bwana huwainua waliokandamizwa chini. Bwana huwapenda wenye haki, Bwana huwalinda wageni. Huwategemeza yatima na mjane, bali huipotosha njia ya waovu. Bwana atatawala milele, Mungu wako e Sioni, kizazi hata kizazi.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Yakobo. Ndugu zangu, imani mliyo nayo kwa Yesu Kristu Bwana wetu wa utukufu, msiichanganye na ubaguzi. Ikiwa mtu anaingia katika mkutano wenu amevaa pete za dhahabu na nguo maridadi, na pale pale anaingia mtu amevaa nguo chafu, nanyi mnamkazia macho mwenye kuvaa kimaridadi na kumwambia, kaa hapa tafadhali. Wakati mnamwambia yule maskini, simama huko au kaa katika kanyagio la miguu yangu. Je, hapa hamjafanya ubaguzi miongoni mwenu, mkawa waamuzi wa maoni mbaya? Angalieni, enyi ndugu zangu wapendwa, je, Mungu hakuwachanganya fukara wa ulimwenguni hapa wawe matajiri katika imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wenye kumpenda? Neno la Bwana. Shangilio la Injili.
Na akaponya kila ugonjwa na maradhi katika watu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu aliporudi kutoka wilaya ya Tiro kwa njia ya Sidoni, akipita katikati ya nchi ya Dekapoli, akafikia ziwa la Galilaya. Wakamletea bubu kiziwi, wakamuomba amweke mkono. Akamtenga na umati wa watu, akamtia vidole masikioni, akatema mate na kumgusa ulimi. Akatazama juu mbinguni, akapiga kite, akamwambia, Efatha, maana yake fumbuka. Mara akafumbuka masikio na akafunguliwa kifungo cha ulimi wake, akaongea sawasawa. Akawakataza wasimwambie mtu, lakini kadri alivyowakataza ndivyo walivyozidi kutangaza habari zake. Walishangaa kupita kiasi, wakasema, amefanya yote vema, amewafanya viziwi wasikie na bubu waongee. Injili ya Bwana.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, yeye ni mponyaji.
Kuanza na hadithi hii ambayo ilikuwa ni historia ya kweli ili tuelewe masomo yetu ya leo. Kulikuwa na padri mzee ambaye aliulizwa swali, katika wito wako, katika upadri wako, ni kitu gani ambacho hautaiamini maishani mwako? Alikuwa ameenda kuzika kijana fulani ambaye alikuwa ashaoa na kwa bahati mbaya akaaga. Na huyu aliyeaga aliacha mama mjane, mama mjane ambaye si rika yake ilikuwa bado msichana, kwa sababu alikuwa na mtoto ambaye alikuwa na miaka 5, mvulana, na alikuwa mjamzito kwa miezi 3, na bwanake akaaga. Sasa wakati wa matanga, padri akaja kuzika yule kijana. Wakati alikuwa anaweka mchanga, akasema, umekufa, lakini wakati siku ya mwisho utafufuliwa. Mama aliangalia padri, akawa na matumaini kwamba atafufuka. Maisha ya yule mama mjane akawa magumu zaidi. Mandugu zake wakaja wakamnyang'anya kila kitu, akaanza kuishi mahali ambapo si pazuri, haswa alikuwa anaishi kwenye migomba ya ndizi. Alifukuzwa nyumbani kama mila desturi sana sana katika Kiafrika, mama akibaki kuwa mjane, kuna wale ambao wanasema nataka kuoa, lakini yeye alikataa. Sasa wakamtimua, akateseka maishani, mjamzito. Kijana huyu mtoto wake mdogo wa miaka 5 akafika takana aende shule. Sasa kwa vile Mungu ni mkuu, alijifungua vizuri mtoto msichana, na akaambia mtoto msichana yule, wakati ilikuwa imefika wake wa kwenda shuleni, akasema, kwa vile tuna kijana hapa na mimi sina uwezo, wewe tutabaki hapa nyumbani sisi kama wanawake, tusaidie ndugu yako asome kwa bidii, kwa sababu ndugu yako anafanya bidii shuleni. Haya, mtoto alitii amri ya mama, wakasaidia ndugu yake akafanya vizuri, akapita mtihani, akahitimu, akaitwa, akaenda Ulaya, akawa daktari maarufu. Akarudi nyumbani, akaanza kusaidia mama na dada yake. Kwa vile huyu dada yake muda wa kusoma ulikuwa umepita, alibaki tu kusaidia kazi ya nyumbani. Sasa wakati mama maisha yalianza kuwa mazuri, bahati mbaya siku moja yule daktari alikuwa anatembea njiani, akagongwa na gari akaaga. Mama akashuka akaanza kulia. Alikuwa na matumaini kwa huyo mtoto, alitoa pesa zote kwa sababu ya mtoto. Mtoto wake msichana hakusoma kwa sababu ya yule mtoto, na bahati mbaya akaaga. Yule yule padri ambaye alizika bwanake akaja matanga tena kuzika mtoto. Wakati alikuwa anazika mtoto, alirudia lile lile, siku ya mwisho utafufuliwa na Bwana yetu Yesu Kristo. Mama alikuwa analia, akanyamaza. Akaja akauliza padri, wewe kweli akili yako ni nzuri? Ulikuja ukazika bwanangu miaka 30 iliyopita, hajafufuka. Umekuja leo unazika mtoto wangu, bado unasema ufufuko. Nadhani wewe akili yako si nzuri. Padri akamwambia, nina jambo la kukuambia kwamba tafadhali na kuomba tusaidie mtoto wako msichana. Tumeanza ratiba yetu kule kanisani ya kufunza watu kushona nguo cherehani. Tunataka huyu msichana wako aende ajifunze ili mapato madogo ambayo atakuwa akiyapata atatusaidia ama atawasaidia nyinyi. Mama akaangalia padri akamwambia, padri, wewe naona ni kama wewe pia ni kama akili yako ina mteja. Nimetoka kuzika mtoto wangu daktari wa madigrii, alafu unaniambia unataka mtoto wangu afanye kazi ya cherehani, kushona nguo za watu ambao zimetoboka, mbona unashusha hadhi yangu Sana. Padri akamsihi, mama akakataa, akasema enda zako. Padri akaenda. Akaja tena padri baada ya mwezi akamsihi, mama akakataa, akasema mtoto wangu aende mahali popote, afadhali tufe hapa kama maskini, sina matumaini mimi, afadhali tufe kama maskini kushinda kuzika yule wa degree daktari, alafu ananishusha hadhi, unataka mtoto wako aende ashone nguo. Nguo padri? Hapana. Mara ya tatu padri akaja akasema tafadhali, ama nikupigia magoti. Akasema hapana, umenisumbua sana wewe father, chukua mtoto basi enda naye. Akakubali. Sasa mtoto alikuwa na bidii, alifanya kazi, lakini mama yake pia wakati sasa umri umefika kuolewa. Sasa mama alikuwa anamwambia, unajua mtoto wangu wewe msichana, lakini sijui Mungu alitufanya aje. Wewe ni mweusi hata kama makaa. Wewe tunaona tu meno tu, ukisimama mahali tunaona meno, tunajua wewe ndio uko pale. Sijui angalau Mungu akakupea sura ya kuwa mweupe. Sasa wewe nani atakuoa kweli? Lakini tuwe tuna matumaini. Lakini akaendelea na kazi yake na biashara. Siku moja wazungu walikuwa wanakuja kununua nguo, alafu akaja kwa yule msichana, mzungu mmoja mvulana, anaanza kumtazama yule msichana. Msichana akamwambia, nguo ni pesa fulani. Yule anamtazama yeye, kwani kuna shida gani? Hapana, nimependezwa na wewe, Black Beauty. Yaani sisi tulikuwa tunaona makaa ya unaona Black Beauty. Akasema sawa. Msichana akasema okay, tunataka tujuane. Wakajuana, akampeleka ng'ambo, akajuana na wazazi wake, mtoto akamuoa. Kumbe alioa bilionea. Yule mama wakati alikuwa na shida kila wakati huku, akaja akapelekwa. Siku hizi yeye ni kusafiri tu, yeye ni kukula tu matunda mema. Akaona kumbe kuna matumaini. Wakati wa harusi waliita yule padri kufunga ndoa. Sasa padri yeye alikuwa kuongea, mama alikuwa amenyamaza kimya. Akasema, nilizika mume wako, nimezika mtoto wako, lakini kwa sababu ya baraka ya Mwenyezi Mungu na nilikuwa nikizidi kuweka kwa maombi, nimekuja kufungisha ndoa kwa mtoto wako. Mama alishukuru sana. Wakati walipata watoto wa kizungu, si weusi kama yeye, lakini wa kizungu. Hii hadithi inatuhusu nini katika somo la kwanza? Nabii Isaya alikuwa anajaribu kuwapea matumaini wana wa Israeli. Tukumbuka wana wa Israeli walikuwa katika uhamisho, walikuwa wanaishi nchi ambayo si ya kwao, walikuwa wanahamishwa. Wale ambao wanajua wanaweza fanya kazi, si wale ambao ni wavivu, hapana, watu ambao wana nguvu wanaweza fanya kazi. Walikuwa wanachukuliwa, wanapelekwa katika nchi ya uhamisho ili waachwe hapa wale ambao wavivu, hawana akili, hawawezi fanya chochote katika kuendeleza. Hivyo ndio walikuwa wanataka kuua Israeli. Lakini Mungu akamwambia Nabii Isaya, wape matumaini kwamba hao viziwi, vipofu, vilema wataanza kufanya kazi ya Mungu. Lakini Wanaisraeli wakati huo hawakuwa na matumaini yoyote. Wanasema hii miezi miaka tumeishi hapa, hii miaka yote hatuoni matumaini, kwani itakuwa kivipi? Kama yule mama mjane hakuona matumaini, hakuona mbele. Anasema mtoto wangu ameaga, mwanangu ameaga, sasa itakuwa kivipi? Lakini Nabii Isaya anasema kutakuwa na matumaini. Alikuwa anatabiri injili ya leo kwamba kiziwi ataongea, kipofu ataona. Sasa Nabii Isaya alikuwa anawapa matumaini. Ndio kwa maana katika somo la pili pia tunahimizwa sana sana na huyu Yakobo ambaye alikuwa anasema tusiwe na utofauti kati ya tajiri na maskini, tuwe tuishi watu ambao tunapendana. Kwa sababu gani? Kuleta ubaguzi wa rangi kwa sababu ya wewe si dini langu, wewe ni dini langu, twende chama, wewe si mtu wetu, wewe ni mtu wetu, mundu wa nyumba, wewe hapana, hapana.
Alisema hapana, tuwe watu wa jamaa moja. Kuna kisa kimoja ambacho nilishuhudia. Kuna mtoto ambaye alikuwa ni Muislamu na aliletwa kwenye shule letu kule Hola. Alikuwa anataka kusoma, unajua shule ilikuwa inafanya bidii. Sasa wazazi walikuwa wanaomba, wanasema kwamba huyu mtoto wetu hapo akili ni kama ashiki vitu darasani, sometimes anakuwa mteja. Sasa akasema tunaomba, tumejaribu shule zote lakini bado ni mshika, anakuwa namba 1 kutoka nyuma. Hivyo ndio unajua lugha ya taswira, unakuwa nambari moja kutoka nyuma. Sasa tunaomba aje kwa shule yenu. Tukamwambia bora azingatie kwamba hii ni shule ya Kikatoliki. Wakakubali. Mtoto akaja shuleni, mara siku ya kwanza, muhula wa kwanza kawaida alikuwa mwisho. Muhula wa pili akashinda angalau watu wawili. Watatu akaanza kuimprove. Sasa siku moja nilikuwa nimemuuliza, yuko msichana, nikamuuliza, mbona naona kama una improve, shida ni nini? Akasema siwezi kuambia, lakini nitakwambia. Wakati alifika darasa la 8 akawa nambari 1 na alama 420. Akaja akaniambia, unajua wakati nilikuja shuleni kwenu nilikuwa nikikaa kwenye kila darasa naona hii misalaba, mtu amewekwa hapa amesulubiwa, hii misalaba hizi kwa kila darasa. Sasa unajua mimi niliogopa, nikasema kumbe watu wenye wanaanguka mtihani watawekwa kama yule jamaa ule. Ilinifanya nitie bidii katika masomo yangu. Tusiwe wabaguzi kwa sababu mtu ni Muislamu, kwa sababu mtu anaenda dini fulani. Tuwe watu, sisi wote ni wa Mungu. Kama kijana mmoja alipanda juu ya mti ambaye hakuwa Mkatoliki, alikuwa anataka kutoa uhai wake, akamwambia shuka, na wazazi wakakataa. Unajua si wazazi wa Afrika wazungu. Unajua wazazi wa Afrika ukipanda juu ya mti wengine wanasema jiangushe, sina watoto wengine. Lakini kwa wazungu watanyenyekea, please please don't do that, please calm down. Sasa wakamwambia, wakamsihi, mtoto akakataa, akasema hapana, siwezi shuka. Wakaenda wakaita pasta wao, akajaribu kumwombea, akaomba, akakataa. Wakaleta kila mtu akakataa. Kuna mmoja ambaye alisema situjaribu padri wa Katoliki, anaweza kuja akasaidia. Akasema sasa kama amekataa kusikiza pasta wake, padri atakubali kweli? Akasema tujaribu tu. Wakaenda akaita padri. Padri akaja akaomba, akapiga ishara msalaba, akaomba. Wakati sasa mwisho akabariki mtoto. Mtoto akashuka chini haraka. Sasa wakati walimuuliza, mbona wakati padri aliomba au wengine walikataa kushuka, mbona padri aliomba ukashuka chini haraka, kwani ulikuwa unabagua? Akasema hapana. Unajua yule padri wakati alikuwa anaomba alisema shuka chini au tukate miti uanguke. Sasa katika maisha yetu tusibague. Ndio kwa maana somo la Injili linatuambia tusibague. Tuwe watu ambao tuna nia moja kama Kristo. Na tukiwa watu kama hao katika Zaburi ya Kitikizana, ndio kwa maana tunaambiwa kwamba tutamsifu Bwana. Tukiwa watu wenye heri njema tutamsifu Bwana. Na Injili kuna mambo nataka kuyazungumzia sana sana. Tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa anatembea, akapita nchi ya Sidoni, Taya. Unajua hiyo nchi ni nchi ya Wayunani. Wale ambao waelewa Wayunani ni Gentiles. Pia tunaweza waita wapagani, lakini wapagani si jina nzuri sana. Wapagani inaashiria kama wakafiri, lakini Wayunani nchi ambayo walikuwa ni kama hawamjui Mungu. Lakini Yesu akaenda katika mji huo, na tunaambiwa kwamba alifika katika Dekapoli.
Dekapoli inamaanisha miji 10 ambayo ilikuwa miji mikuu sana. Kama hapa Kenya hatuna miji mikuu 10. Tuna Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret ambayo imewekwa kama city, lakini hiyo ni politics. So unapata kwamba akaenda pale wakamletea mgonjwa. Mbona watu walimleta mgonjwa? Walikuwa wanamaanisha kwamba kuna ile hali ya kupendana. Mtu ni mgonjwa na walimpenda, walitaka huyu mtu apone, wakamletea kwa Yesu. Lakini walileta na sheria, walikuwa na sheria zao. Wakasema, Bwana, tunakuomba umwekelee mkono huyu mtu. Unajua wakati mwingine tukiomba kitu tunapeana Mungu sheria. Mungu tunakuomba utusaidie nipate kazi, tusaidie nipate malezi mema, nisaidie nipate watoto wengi, nisaidie. Yaani tunaomba Mungu kwa masharti. Hao walimleta, ndio walimleta vizuri, lakini walikuwa na masharti yao. Tunakuomba umwekee mkono. Lakini Yesu akasema hakufuata masharti yake. Alimwekea mkono? Hakumwekea. Alimuita kando, akamtenga. Unajua kutenga mtu si ati kwa vile alikuwa mgonjwa, ni corona, hapana. Yesu alikuwa anaashiria wakati mwingine tukiwa katika giza lazima tujitenge kwa kelele za watu wengi, sana sana hata shuleni. Mwalimu anauliza, mmeelewa? Tunajibu kwa kundi, tumeelewa. Wale wanasema tumeelewa, hawajaelewa chochote. Sema nimeelewa, sijaelewa. Yesu akamtoa kwenye kundi la kelele. Baada ya kumtoa, hiyo inaashiria nini? Wakati Mungu alikuwa anaumba nchi, mbingu na dunia, alisema nini? Wacha mwanga ikuwe kule, giza ikuwe kule. Alitenga. Yesu akatenga yule jamaa, akamtenga kutoka kwa giza, akamweka kwenye mwanga. Baada ya pale alimshika masikio. Siku walisema hao, walisema mwekee mkono, kwa sababu ni desturi kuwekelewa mkono ilikuwa ni baraka na kutibu, lakini yeye alikuwa na hali nyingine ya kutibu. Alikuwa anatumia vitu ambavyo tunavyo. Alimwekea mkono kwenye masikio, akasema Efatha. Wakati mwingine, wakati wa ubatizo, inatukumbusha wakati wa ubatizo. Wakati tunabatizwa tunawekewa mkono kwenye masikio kwamba yale yote ambayo unaenda kuyasikia maneno ya Mungu uyasikie. Alafu tunawekewa pia kwenye mdomo maneno yote, ongea maneno ya Mungu, si fitina, si ukorofi, ongea maneno ya Mungu. Na akachukua mkono akatema mate na akamweka kwenye ulimi wake. Katika hali ya kawaida, hata wewe ungeshangaa, wewe jichukulie ungekuwa pale. Waona mtu amekuja, kwa mfano amekuja fulani, hey, naomba baraka, alafu mchukue mate, fanye hivi. Wewe utachukulia kivipi? Kwanza, kitu cha kwanza, huyu jamaa amenidharau. Kitu cha pili, hana maana huyu. Cha tatu, mbona ananitemea mate? Yesu akatumia mate. Mate inaashiria nini? Uhai. Alafu akapumua na akaangalia juu mbinguni. Hiyo kupumua inaashiria wakati Adamu alikuwa anaumbwa, Mungu alimpa hewa. Na baada ya kupumua, yule mtu alianza kuongea. Na wanasema aliongea sana. Unajua kama mtu hajaongea tangu utotoni mwake, lazima apelekwe shule. Huyu hakwenda shule yoyote, alianza kuongea vizuri. Na baada ya hapo Yesu, kuna jambo la nzuri linanifurahisha. Alisema, aliwaambia msiwaambie watu, msiwaambie kilichotendeka. Yaani aliwaonya. Unajua katika hali ya Afrika, ukitaka mtu aeleze injili sana, mwambie usiseme, ataenda kutangaza. Umepata vibango wameandika pale, usikojoe hapa. Ukipita pale mkojo unanuka. Kwanza mtu atasema Sana sana sisi wanaume tutasema, kwani maandiko sikojoa hapa, nikikojoa kwani itatendeka? Lakini sasa wakati mwingine Yesu alikuwa anajaribu kuambia kwamba lazima pia mueneze Injili, lakini msieneze Injili kwa fitina. Aswa bubu. Kwa sababu gani? Hatutaki kueneza neno la Mungu, tunakalia ukweli, tunaogopa viziwi. Kwa nini? Hatutaki kusikia. Watoto wanasema heshimu baba yako, mama yako, lakini ukitumwa hutaki kwenda. Nasema usinitume tume, mimi nimechoka, tuma wengine. Una watoto wengi sana, mbona unatuma mimi? Wakati mwingine unapata mama mzuri, watoto wamekaa wanangoja, wanajua mama anaenda kufanya kazi, kumbe ametoka ameenda vitina, amekaa pale. Sasa wacha niwahimize, ukitaka vizuri, yule ambaye anakupa vitina ama na masengenyo, alafu kuna mwenye anachangia, jua kwamba ukitoka pale pia utasema. Sasa ukitaka vizuri, wewe tu nenda tu kule, mweke hapo kama redio, apige kelele, wewe unamsikiza tu, alafu utoke, hakuna chenye atakusema. Lakini ukichangia, hata mwingine ataenda, hata tulikuwa tunaongea, kweli hata alisema kwamba wewe ni mtu fulani, atasema. Sasa Yesu anatuambia tufunguke masikio yetu, tufunguke macho, tusiwe watu ambao kila wakati masengenyo, fitina, tunakuwa bubu, hatuwezi kusema neno la Mungu. Alafu wakati wa ubatizo sisi tunabatizwa na tunaambiwa kwamba tueneze Injili, na hii Injili si injili yako, si yangu, ni ya Yesu Kristo. Sasa katika maisha yetu tuweze kumwomba Mungu Baba Mwenyezi aweze kutusaidia katika maisha yetu ili tuweze kufunguka mioyo yetu, kama wale ambao waliimba ati moyo wacha kiherehere, piga damu. Kazi ya moyo si kiherehere, ni kupiga damu. Sasa tusiwe tunafanya kazi yetu ambayo, kama wewe ni mama, fanya kazi yako kama mama. Kama wewe ni baba, fanya kazi yako kama wewe ni baba. Kama wewe ni mtoto, fanya kazi yako kama mtoto. Usije ukawa mtoto amekuja kuchukua uongozi wa familia. Ni kama wanasema kati ya kuku na bata, watoto vifaranga wa kuku na vifaranga wa bata, ni upo unaiga mfano? Usiige mfano wa vifaranga wa bata. Unajua vifaranga wa bata hakuna siku utaipata bata yuko mbele, vifaranga wanaongoza bata yuko nyumbani. Lakini kuku, vifaranga wanaongoza kuku, hakuna no, kuku anaongoza vifaranga. Hakuna siku utapata vifaranga anaenda mbele ya kuku, ama akienda kuku anakimbia mbele yake. Lakini tusiwe kama bata. Watoto msiongoze wazazi, na wazazi msikubali watoto waongoze. Kivipi? Mama, leo nataka kula yogurt. Mbio dukani, mtoto anataka yogurt, usiponunulia haya kelele kidogo, niseme kelele darasani, lakini ni kelele kwenye familia, mtoto hajakula yogurt. Baba, tuwe mfano mwema katika familia zetu. Kuna mwingine ambaye alikuwa mlevi sana. Kuwa mlevi si mbaya, kuwa kunywa pombe si mbaya, lakini kuwa mlevi ni mbaya. Sasa siku moja alikuwa afiki nyumbani, nikaona huyu jamaa huyu dogo anafanya kazi, lakini anakunywa na analewa, lakini afiki nyumbani. Unajua kama nyumbani kule anaangalia kwamba anajua nyumbani kule. Sasa wakati anatembea akielekea nyumbani, anapiga step mbili, anapiga step moja mbele, nyuma anapiga mbili. Utafika? Unapiga step moja mbele, nyuma unarudi na mbili. Sasa nikamwambia siku moja, kule nyumbani, geuka. Siwezi malizia, najua mtu akigeuka akipiga moja mbili nyuma atafika.
Sasa siku hii ya leo tumwombe Mungu Baba Mwenyezi aweze kutusaidia ili tusiwe vipofu wa roho, tusiwe vipofu wa mwili, tusiwe viziwi, bali atufungue katika imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu Baba mmoja. Ndugu wapenzi, tumekutana pamoja kutafakari fadhili aliyotujalia Mungu wetu. Tumuombe ili apende kusikiliza kwa huruma sala zetu.
Mungu Baba, twaleta kanisa lako mikononi mwako. Tuombea viongozi wa kanisa, tukianza na Baba Mtakatifu, makardinali wetu, mabishop na mapadre wetu, wapee hekima na nguvu ya kuongoza kanisa lako. Pia Mungu, sisi wa Kristo, tupatie neema yako na ujasiri ili tuweze kukutumikia. E Baba, twakuomba.
O rĩngĩ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũrarehe bũrũri witũ mbere yaku Mwathani, tũkĩhoya thayũ ũrĩa umaga na kũrĩ we Baba. Nĩ watũheire bũrũri mwega Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, na watũheire nĩ ũndũ wa gũtwenda Baba, na rĩu nĩ gũcokete gũkahana gũkaga thayũ Mwathani. Nĩ tũngĩhoya thayũ tũcokerie thayũ Baba, na makĩria ona atongoria aitũ Mwathani. Baba, mahe wendo ona mahe thayũ ũrĩa umaga na kũrĩ we Baba, macoke agũthikanĩrĩria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, na ithuĩ twĩ rungu rwao Baba, na nĩgetha tũgĩe na thayũ ũrĩa ũkumana na kũrĩ we mahinda maya Mwathani. E Bwana.
Tuombee familia. O rĩngĩ Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na watũkinyia nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũgũcokeria ngatho. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte na bamĩrĩ Mwathani, ũgatũrathima na athuri, ũgatũrathima na atumia ona ciana. Mwathani Ngai, nĩ tũramaneana othe harĩ we, ũcoke gũtuĩka wa kũmarathima o harĩa o mũndũ o mũndũ arĩ Mwathani. Mwathani, nĩ tũrakũhoya ũcoke gũtũnyitithania na wendo waku o ta ũrĩa we wendete Mwathani tuone gũikarania mĩciĩ-inĩ itũ Jehova Ngai. Nakuo kũrĩa kwĩna ndigano Jehova Ngai, nĩ tũrakũria Mwathani Ngai tũnyitithanie na wendo waku. Tũtikũriganĩrwo nĩ kũhoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ, ngoro cia bamĩrĩ cia aciari arĩa marahĩrĩirwo nĩ ciana. Mwathani, coka kũingĩrĩra ona ũcoke kũmahe thayũ Jehova.
E Bwana, twakuomba.
Tuombee wagonjwa. Baba, nĩtwoka mbere yaku twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ arĩa me mathibitarĩ-inĩ, ona angĩ me mĩciĩ Mwathani, angĩ makaga mbeca cia kũhũthĩra nĩgetha magũre ndawa Mwathani. Baba, tuĩka wa kũmahutia na guoko gwaku kwa ũhonio. Ririkana o mũndũ o mũndũ, ona angĩ Mwathani hamwe nao Jehova, na marahũthĩra ndawa Mwathani o mũthenya Jehova. Honia kila mũndũ Mwathani, na nĩgetha matuĩke a gũcoka shughuli-inĩ ciao. E Bwana.
Sala kwa ajili ya mwaka wa katekesi. Ee Mungu, ni mapenzi yako kuwa watu wote wapate kuujua ukweli na waokoke. Tunaomba uijaze mioyo yetu na moyo wa upendo wako, tupate siku zote kujifunza na kuyaelewa mafundisho ya kweli na matakatifu ya mwanao Yesu Kristo na ya kanisa lako takatifu, na kupata kuyaishi na kuyatekeleza maishani mwetu hadi tuupate uzima wa milele kwako mbinguni. Tunakuomba uzidi kumbariki kila mmoja wetu kwa mapaji ya Roho wako Mtakatifu, tunapojibidiisha kuishi kikamilifu imani yetu kwa Kristo. Wajalie wote ambao bado hawajaisikia Injili neema ya kukujua, kukupenda na kukutumikia katika kweli na Roho siku zote za maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya ukarimu kwa Mungu. Ee Mungu, miguu yangu imesimama madhabahuni mwako, nikiwa na shukrani kuu moyoni mwangu kwa ulinzi wako na mema ambayo umetenda maishani mwangu. Wewe ndiye tegemeo langu katika kila jambo. Naomba unipe moyo wa bidii kuhudhuria ibada zote katika hekalu hili unapoishi na kutoa baraka za kipekee. Nijalie moyo wa ukarimu ili niweze kutimiza wajibu wangu kwako na kwa kanisa lako. Naahidi kufanya yote kwa uaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Tunazidi kuombea kila nia zote ambazo zimeletwa mbele ya Mungu, haswa tukiombea familia ya James Kinyanjui, tukiombea pia uponyaji wa watoto na pia tukiombea watoto wote ambao wanajitayarisha katika mitihani yao. Tunaweka hizi sala zote tukisema, Mama yetu Maria, Mama yetu, Kubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu uliye asili ya ibada ya ukweli na ya amani, tunakuomba utujalie ili kwa zawadi hii tuitukuze adhama yako inayotakiwa, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganishwe katika nia moja ya uaminifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso, alitoa mkate, akaushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo anakuja tena. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu John Oballa Owaa na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu Milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kwa kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Sala kabla ya komunyo. Ee Yesu, mkate wa mbingu, ninakutamani. Uje kwangu ule uzima na kiu yangu. Uje chakula cha roho yangu, nitie imara. Uje Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi zangu. Uje mganga wa roho,
Sala ya Mtakatifu Ignasio. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nichangamshe, maji ya ubavu ya Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu Mwana, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, niamini kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Kuiombea parokia yetu. Ee Bwana Yesu Kristu, ndiwe kichwa cha kanisa lako hapa kwetu. Kwa matumaini tunakuomba kwa ajili ya waumini wote wa parokia yetu. Uwalinde wote walio nyumbani na ugenini. Uwaongoze wenye furaha na wenye huzuni. Uwasaidie wenye afya na wagonjwa. Uwavute watu wema na wenye bidii. Uwaimarishe wote walio dhaifu. Uwasimamishe walioanguka. Uwahimize wavivu na wazembe. Uwaonye walio katika hatari ya kupotea. Uwafariji wazima na wafu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba hawa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuombe. Ee Bwana, umewalisha waamini wako na kuwatia uzima kwenye meza ya neno lako na ya sakramenti ya mbinguni. Uwajalie ili kwa vipaji hivyo bora vya mwanao mpendwa wastahili kushirikishwa daima uzima wake, anaishi na kutawala daima na milele.
Ikiwa ni Jumapili ya 23 ya mwaka wa kanisa, karibuni kwa matangazo. Tunawashukuru wageni wote walioungana nasi kwa misa ya leo. Kwa msaada wowote, wageni wanaomba kufika kwenye ofisi ya parokia. Tunashukuru jumuiya zilizohudumu misa za leo. Mungu awabariki. Zamu wiki ijayo kama ifuatavyo: St. Joseph Town katika misa ya kwanza, St. Kizito katika misa ya pili, St. Anthony wa Padua katika misa ya tatu na St. Andrew katika misa ya nne. Tunawashukuru Wakristo wote kwa sadaka, mateka na fungu la kumi. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Tunaomba kuendelea kutoa ahadi zetu za mavuno kupitia kwa paybill yetu ya kanisa 7053257 ama kwenye ofisi ya parokia. Wazazi walio na watoto wachanga wa kubatizwa wanaomba kuchukua fomu za ubatizo kwenye ofisi ya parokia ama kwa ofisi ya katekista. Jumapili ya tarehe 22 mwezi huu wa 9, Jumapili ya mavuno. Tunaomba Wakristo waweze kujiandaa. Kumbuka ni Jumapili ya tarehe 22 mwezi huu. YCW watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi leo baada ya misa hii ya tatu, wote wanaombwa kuhudhuria. Mkutano wa kila mwezi wa CMAK utafanyika leo baada ya misa ya pili kwenye ukumbi wa Bishop Colin Davis, wote waliombwa kuhudhuria. Tarehe 21 mwezi wa 9, wanakwaya wetu watakuwa na commissioning yao kule St. Joseph the Worker Cathedral Ngong, ikiongozwa na Mhashamu Baba Askofu. Baba Paroko anawatangazia wale wote waliohudhuria mafundisho na hawajajiunga na mojawapo ya kwaya zetu, wanaombwa kujiunga na kwaya zetu, yaani First Mass Choir, St. Gregory the Great Choir ama St. Peter Claver's Choir, ili waweze kuwa commissioned. Naomba kurudia tangazo hili.
Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu, wanakwaya wetu watakuwa na commissioning yao kule St. Joseph the Worker Cathedral Ngong, ikiongozwa na Mhashamu Baba Askofu. Baba Paroko anawatangazia wale wote waliohudhuria mafundisho na hawajajiunga na mojawapo ya kwaya zetu, wanaombwa kujiunga na kwaya zetu. Kwaya zetu ni First Mass Choir, Second Mass Choir ambao ni St. Gregory the Great, na Third Mass Choir stroke Fourth Mass Choir ambao ni St. Peter Claver's Choir, ili waweze kuwa commissioned. Kuanzia Jumapili ijayo tutaanzia Sunday School wakati wa misa ya pili. Hivyo basi inamaanisha tutakuwa na Sunday School wakati wa misa ya pili na ya tatu. Jumapili ijayo Baba Paroko wa parokia ya Entasegera, Reverend Father Paul Martin atatutembelea ili kuomba msaada wa kitume mission appeal. Hivyo basi tutakuwa na mchango wa pili, barua yake itasomwa baada ya matangazo. Wanajumuiya wa St. Mary Immaculate wanaomba kukutana nyumbani mwa Elizabeth Kikuta kwa maombi. Wote wanaomba kuhudhuria, kwani kuna mgeni ambaye atawatembelea. Shirika la Mtakatifu Monica CWA wanajulishwa kuwa sherehe iliyokuwa ifanyike huko Thika Jumamosi ijayo itafanyika hapa parokiani. Ibada ya misa takatifu itaanza saa 4:30. Wote wanaomba kufika kwa wakati na wavalie uniform ya diocese na kitambaa cha bluu. Uniform ya diocese na kitambaa cha bluu. Little Sisters of St. Joseph wangependa kuwashukuru wote waliojitolea wakati wa fundraising walk yao ya kuchangia shule yao ya Salvat Junior School iliyoko Namanga. Mungu awabariki sana. Wangependa pia kuwajulisha Wakristo kwa kuwa wanaweza kuuza bidhaa kama vile t-shirt hadi mwezi wa 10. Vincentian Prayer Center Thika wanawaalika kwa retreat ya walio na mahitaji mbalimbali. Kwa maelezo zaidi soma kwenye ubao wa matangazo. Kwaya ya Mtakatifu Gregory the Great ingependa kuwafahamisha kuwa wamefungua ukurasa wao rasmi wa TikTok. Jina la ukurasa huo ni St. Gregory Kiserian. Barua ya Baba Paroko Paul Martin wa parokia ya Entasegera. Dear people of God, I send this appeal on behalf of the faithful of Entasegera Loita Catholic Parish. The parish is the farthest, remotest, and lowest in terms of funds to run pastoral activities. Therefore, the spreading of the gospel of Christ has always met huge challenges. For this reason, I request that I come personally next Sunday to share more and request for your support for our parish. Sincerely, yours, Father Paul Martin, Parish Priest, Entasegera Loita Parish. Kabla ya kutamatisha, namwalika Father wetu Father Derek Waswa aweze kuintroduce hawa mapadri, deacon na brothers ambao tuko na wao. Kumbuka wamekuja kusema asante kwa Mungu. Ni mapadri walikuwa hapa wakiwa deacon na ni deacon walikuwa hapa wakiwa seminarian, na sasa wamepanda ngazi. Tuko na madikon, tuko na mapadri. Karibu Father.
Asante mwalimu. Ni shukrani jinsi mwalimu amesema, kuwapa shukrani hasa kwa baba paroko wetu, msimamizi na wale wote ambao wanamsaidia katika kazi yake, na pia kuwapa shukrani hasa kwa Wakristo wote ambao kila wakati walikuwa wanatusaidia kwa jambo moja au nyingine. Asanteni sana na Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yenu. Na sasa ningependa tu kuwajulisha kuna wale ambao wamezaliwa juzi hawezi jua maseminaristi wetu. Hawa ni maseminaristi wetu, ningeomba wasimame wasalimu tu wa Kristo, wale wamevaa nguo za black. Tafadhali simameni mwasalimu wa Kristo.
Pigia makofi.
Asanteni, kazi ipo kwenu, muombe pia wawe mapadri. Alafu pia ningependa kukaribisha mashemasi wetu ambao pia Tulikuwa, lakini pia muombe wafike penye tupo. Ningependa tu kusema huyu shemasi mnamjua, anaitwa Makenzi, lakini Makenzi wetu si Makenzi wa Shakahola. Alafu huyu pia mnamjua, anaitwa Boniface Okeka. Boniface kushinda mwite tu Mkeka. Sasa huyu ni shemasi pia wetu, mzidi kuombea, wako kwenye safari. Unaona amevaa safety belt. Inamaanisha inaashiria kwa safarini. Sasa mzidi kuombea. Alafu ningependa kukaribisha padri wetu Father Ambrose aseme kitu ama aseme jambo. Karibu.
Padri wetu ambaye ametuongoza misa, padri paroko ambaye hayuko hapa lakini ametukaribisha, na Wakristo wote wa St. Mary's Kiserian, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Msishangae nimesimamisha yangu hivi. Kwanza kabisa ningependa kuwajulisha ndugu zetu ma-Acolytes ambao Father alisahau kidogo, wasimame tu wasalimie. Hao ni mashemasi mwaka ujao.
Makofi.
Francis na Brian. Langu ni kuwashukuru tu kwa maombi yenu. Ni kwa maombi yenu ndo mmetuwezesha sisi kufika kwenye altari, na tumekuja kusema asante na kuwakumbusha kuwa sasa jukumu letu ni kuwaombea ninyi na pia nyinyi mtuombee katika utume wetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Acha pia nigeuze. Sasa huyu ndio padri wetu ambaye ni mfupi kwa shirika letu, na ningependa kwa sasa tunafanya pamoja kazi Malindi. Alafu ningeomba wale ambao wanahitaji watoto waingie katika wito wa padri au sister, mnaweza niona. Mimi ni mkurugenzi wa mito, sasa mnaweza niona, na pia mzidi kuombea ili waweze kuwa Gen Z wazuri, tukiwa nao kama ni mapadri, sivyo? Asanteni sana, na kila kitu ambacho tumeongea leo, Yesu alisema, tunasema kwamba wenye masikio, lakini Yesu akaja akasema mna masikio. Tumsifu Yesu Kristo.
Wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Waambie haya, waambie nini, waambie Bwana Yesu anawa na sisi na Mungu. Makofi mazuri. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba umekaribishwa. Ni mapadri wetu wako tu hapa mahali tunaanzia njia ya msalaba hapo hapo, wako na formation hapo. Kwa hivyo zoea kuona hizo sura, zoea kuona ule father ndio mfupi kwao huko, sasa wengine sijui. So zoea kuwaona, maana wamekaribishwa na watakuwa wakija kutusaidia hata kwenye jumuiya. Thank you, may God bless you and feel welcome. Mwisho tunawashukuru Reverend Father Ambrose Shikuku na Reverend Father Derrick Waswa kwa kutuongoza katika misa za leo. Tunawatakia Wakristo wote mwaka wenye neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu atujalie matamanio ya mioyo yetu na kutufanikisha kwenye mipango yetu yote. Muwe na Jumapili njema.
Tusimame kwa baraka. Baada ya kila sala tutasema amina.
Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na ikae nanyi milele na milele.
Nendeni na amani.